Vipi mzee, mbona mpaka sasa gari haijafika? Ya, ni harusi yangu inafaa gari hiyo iko hapa saizi. Mimi niko hapa nje. Eh? Jane. Ni vipi lakini Jane?
Alex, nimekuja kukuarifu kwa taarifa yako. Uachane na mimi. Siwezi nikathubutu kufunga pingu za maisha na mtu kama wewe. Sawa?
Mbona unaongea hivyo darling?
I'm not your darling. Na ukome kuniita hivyo tena.
Jane, I love you Jane.
Alex. Tena ukome, ukome kuniita sweetheart Alex. Hiyo ndio taarifa ambayo nimekuletea na nadhani muda wangu umeisha. Sina muda wa kupoteza sasa hivi.
Jane.
Excuse me Alex. Nadhani umenisikia.
Sweetheart, mbona unaongea hivyo?
Na kwa hivyo, kwa heri.
Jane.
Alex, stop it. Usinifuate. Sina muda wa kupoteza na mtu kama wewe sasa hivi mimi. I have to go. Bye.
Lakini Jane,
Alex, tafadhali.
nimekukosea nini Jane? Mbona unanivunjia harusi?
Hujanikosea. Bye.
Jane.
Alex, please don't touch me. Hujanielewa? Alex, nimekwambia uachane na mimi. Sina muda wa kupoteza na mtu kama wewe. Mbona hutaki kuelewa?
Yaani unanivunjia harusi Jane?
Hata sasa hivi siwezi nikakuexplain. Alex, tafadhali, please. Please, Alex.
Kama ulikuwa una haja ya kuolewa na Alex, si ungemweleza mapema kabla ya harusi? Angalia ulivyomfanyia. Niambie ni hasara ngapi amezipata?
Rose, nawasikitikia sana wale waja wasiojua kuogelea katika bahari hii ya mapenzi. Inafaa ujue kina cha bahari yenyewe ndipo uweze kujitumbukiza.
Lakini Jane, si Alex alikupa moyo wake wote?
Rose, my friend, una uhakika gani kwamba Alex alikuwa ananipenda? Au wewe unazihurumia gharama za harusi? It's nothing to me. Pesa sio penzi, lakini mahaba yake ya dhati kwangu mimi ndio gharama inayofaa ibebe kwenye moyo wake.
Kwa hivyo wewe ulikuwa na mpango gani kufikia hivi sasa?
Unajua ninampenda Alex kwa dhati ya moyo wangu wote, ila tu niko katika hali ya kumpatia mitihani.
Basi chunga na mitihani yako, usije ukajigeuza chachandu ukajipalia makaa.
Alex. Alex. Mr. Alex. Hey, what's up? Mbona unajipatia stress?
The world is coming to an end, Boris.
No, that's not the end of everything. Eh? Jaribu kuongea naye, mnaweza mkareconcile.
Sidhani kama tunaweza kureconcile. Jane ameamua kuivunja harusi kwa sababu ambazo hata hazieleweki.
Hivi shida kubwa ilikuwa wapi hasa mpaka akaamua kufanya vile?
Mimi hata sielewi. Sielewi kabisa. Imagine anaweza kunitolea cheche za matusi na kwenda zake. My God. Hata sijui ilikuwa ni shetani gani amempanda siku ile.
Unajua mimi jambo hilo linishtua na kunishangaza sana, eh? Au huenda hakuwa tayari katika ndoa ndiposa akaamua kufanya vile.
Lakini barua ya Mungu husoma kwenye kipaji cha uso bwana. Eh? Mimi mapenzi ilikuwa nishampa, ishara nishamuonesha. Na ndiposa nilikuwa nimejigharamia kumwoa kwa sababu nampenda. Eh?
Hata hivyo inafaa uchunguzi zaidi. Maybe she was not ready for that.
But she could have just told me it's impossible. Eh? Yaani ananipatia empty promises, useless love, nonsense statements, ati wao alikuwa ananipenda. That's bullshit bwana.
Hivi Rose, katika maisha yako ushawahi kuwa mwigizaji wa drama?
Kwa nini?
Nataka tuingie katika meli hii ya uigizaji. Nataka tucheze mchezo na mimi nitakuwa mwelekezi.
Mchezo gani?
Usijali.
Na mada kuu yenyewe ni kuhusu nini hasa?
Usiwe na wasiwasi, utajua baada ya mchezo. Rose, nataka umtongoze Alex.
What?
Umteke hisia zake.
Umchote mawazo yake na ujaribu kumwonjesha asali ya mapenzi. Nataka kujua iwapo mti wangu wa mapenzi kwake umeota mizizi mirefu au unaweza kuangushwa na mtetemeko mdogo wa ardhi. That's your role to play and start acting immediately.
Can't be serious, Jane. Akili yako iko sawa lakini?
I'm very very serious.
Hebu jaribu kufikiria mara ya pili. It's really impossible. I mean,
Rose, hilo ni jukumu dogo sana na wewe ni msichana mrembo unayevutia.
sikatai, lakini mambo ya love sipendi kuingilia. Inaweza ikatokea shida, alafu mkanilaumu.
Rose, mimi nimekutrust na ukifaulu kucheza mchezo huo, 50,000 shillings will be yours. Pesa taslimu za Kenya.
Okay, if you insist. Lakini nitafikiria kwanza.
Dada samahani.
Una shida gani?
Pole wapo nimekuja.
Aha.
Kwa kweli sura yako sio ngeni kwangu. It looks so familiar to me.
Kawaida ya wanaume. Tunaonana wapi mimi na wewe?
Kwani wewe si Pili?
Umelijuaje jina langu?
Ah, mimi ni Boris.
Aha.
Nakumbuka tukiwa na wewe Jomo Kenyatta University. Mimi nilikuwa nachukua bachelor degree in engineering science. Na wewe ulikuwa unachukua Bachelor of Science in Information Technology.
Ah, Boris, my goodness. Oh. Imagine nilikuwa nimekusahau kabisa. Where have you been, Boris?
Ah, mimi nipo hapa hapa mjini.
Aha.
I am working in one of the big companies here in Mombasa.
Wow.
Nawe sijui uko wapi siku hizi.
Ah, mimi pia nafanya kazi hapa hapa. Imagine nilituma application zangu katika viwanda mbalimbali, lakini bado sijajibiwa.
Aha. Ah.
Lakini kwa hivi sasa mimi ni mtangazaji katika idhaa ya mashuhuri hapa nchini.
Na labda unafikiria kujiadvance ama vipi?
Boris, bado sijafikiria, si unaelewa tu, kazi hakuna. Huh?
Lakini hata hivyo inafaa sisi vijana tusichoke kutafuta knowledge.
Yeah, that's true.
In fact mimi kufikia mwaka ujao ninataka kuchukua Masters of Science in Energy Technology.
Wow!
Eh? Unajua niko na rafiki yangu anaitwa Maxwell ambaye babake ni mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha kutengeneza rununu kule South Africa. Yeye ndiye ambaye kwamba ni tegemeo.
Heri nyinyi mlio na watu huko mbele mbele, sisi hohehahe na kinayahe tunasubiri tu manusura.
Ah, lakini usijali. Unajua mambo yanajifungua tu hivyo polepole.
Ah, sawa.
Basi twende katika mkahawa hapa tukapate soda labda hivi alafu
Okay, sawa.
we jaribu tu kwa kuandika applications zingine na utafute kazi ambayo ina pesa zaidi.
Yeah. That's what I'll do. Excuse me. Hello?
Hebu niambie msimamo wako. I'm very serious about that deal.
But Jen, I told you kuwa sitaweza.
No, Rose, wewe ukijui kitu ninachokitaka kutoka kwa Alex. Mapenzi ya dhati.
Ndiyo, lakini mapenzi ya dhati siwezi nikayafaulisha mimi. Please understand.
Forget about that, Rose. I need your help tena sana.
Lakini
Rose, kazi hiyo unaweza ukaifanya. Mi nataka umzuzue Alex. No, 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 no. Just do it. Don't worry. 50,000 shillings will be yours if you succeed. Okay?
okay, sawa. Bye. We ukienda huko, if you get an opportunity ya kuniita, that will be my pleasure.
You know you are my classmates.
Yeah.
Mimi siwezi nikakusahau.
Alex, what do you want? What do you want in my house?
Please Jane, stop behaving like a kid bwana.
Wewe unajua nakupenda. Unataka nitamke mara ngapi ndio upate kujua kuwa nakupenda? Au nifanye nini zaidi ndipo upate kunielewa Jane?
Alex, you don't love me. Mapenzi yako ni ya uongo. Unataka kuninyanyasa, kunihadaa na kunichomasa kama karagosi.
Ati nini? Hivi unataka kuniambia mimi nilikuwa nafanya kazi za bure? I lose my time, resources and energy just because of you, Jane. Na sasa hizo utakuniambia nafanya kazi za bure, Jane?
Alex, unanipigia makelele. Hebu toka uende zako.
Ah, I'm not leaving, Jane.
I've said toka uende. Ama unataka nipige makelele niseme unanibaka?
Lakini Jane,
I've said leave my house. I don't want to see your ugly face here. Stupid maggot. Idiot. Leave.
Jane, you'll remember me one day.
Ah! Mwanaharamu wewe.
Boris, mimi nilikwambia mimi na Jane hatuwezi rudiana Boris. Eh? Nilikwambia mimi.
Kwani wewe uko kwake ushawahi kwenda ama unaongea tu?
Jana yenyewe nilikuwa kwake mimi jana. Na yale alionifanyia.
Alikufanyia nini kwani?
Imagine jana nimeenda kwa Jane. Ananifukuza kama mnyama, ananifukuza kabisa, toka, toka mwanaharamu. Mimi naitwa mwanaharamu bwana.
Lakini sasa labda ushawahi kuangalia ni kitu gani hasa mpaka anaamua kufanya kama hivi?
Boris, mimi niliongea kila kitu Boris jana. Kila kitu. Lakini Jane hataki kunielewa bwana. Hataki kunielewa, kumaanisha anajua mwenyewe anafanya nini. Anajua.
Lakini sasa iwapo yeye ameamua hivyo, labda ushawahi kuchunguza kwa undani zaidi akakupatia msimamo wake kamili.
Mimi hata sielewi shida ni nini. Simuelewi kabisa, simuelewi yule msichana mimi.
Basi iwapo yeye anajifanya kwamba anajua zaidi, mimi ningeku advise yani utafute mtu mwingine, kwa sababu yule atakupatia stress.
Ndivyo unavyosema kakangu ni kweli.
Yule atakupatia stress.
Nimechoka. Nimechoka. Nimechoka tena sana. Nimechoka.
Sawa.
Sasa ulikuwa una programu yote ama?
Mimi sina programu yoyote sasa hivi, nataka kurelax tu.
Sasa hapa ndani niko na move poa poa. Sasa tukaochi basi.
Itakuwa vizuri zaidi ili tupoteze mawazo.
Kuchoka, wanawake ndio wao wanatutesa. Ni shida hizi.
Okay.
Ha?
Hi.
Hi.
Oh, thanks a lot, dear. Thanks. Thanks a lot, dear.
It's okay.
Thanks, thanks.
Now I have to go now. Anataka kwenda please.
Huyu Pili, mbona mambo yake sielewi? Ni msichana mrembo, mcheshi, nadhifu na mkakamavu. Kwa kweli amezichota hisia zangu, nami lazima niuchote moyo wake. Nitamfuata na nimwambie kwamba mapenzi ni kikohozi, hayafichiki. Pili, I love you so much. My eyes yearn to see your face again. And your name is the name my heart chants every moment. Your tender lips, tender body, and your bedroom eyes, they make me feel.
Actually, these are temptations with a lot of confusion. I hope she'll take my request.
Hey Alex.
Hi, mambo?
Fit.
Poa.
Unaenda wapi?
Naelekea town lakini na mambo kidogo nafanya.
Ah, na si nikusaidie?
Ah, si leo.
Come on, Alex.
Kweli si leo. Siku nyingine, iko siku utafika utanisaidia.
Alex, usiwe hivyo. I mean no harm to you, please.
Siku nyingine. I know.
I just wanted to assist you.
No, I know that but not today.
Excuse me. Hi, Alex.
Hi.
I'm sorry, lakini ni mwanaume boeka nikaona nikuje nikupe company.
Nimeboeka eh? Pole dadangu, sidhani kama nimeboeka. Sidhani kama nahitaji any sort of company.
Anyway, would you appreciate taking my drink?
What for?
Come on, just for refreshment.
Refreshment.
Yeah.
Are you seeing me not refreshed?
Si kwa ubaya, Alex. Kwani umenisahau? Mimi naitwa Rose na
So what kama unaitwa Rose? Nikufanya nini? Can you go away and leave me alone? I don't need any sort of company here. Please.
Alex!
Leave. Just leave and get out of my set. I don't need any sort of company here. Please leave.
Alex!
Just leave, please.
But why are you doing this to
Please. Leave.
Una nini Rose?
Jane, ya mambo hayaendi vile unavyotaka wewe. It was very difficult for me to convince him.
Rose, mbona unataka ku give up mapema? Usiwe na moyo wa ubua. Play your role.
I've tried, but he seems to be so stubborn.
You have to do it again, Rose.
I can't. Alex bado anakupenda. Anakupenda kiasi ya kuwa hawezi akamsikiliza mwanamke yeyote.
Rose, wewe huwezi ukakosa maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni.
Nimekuambia Alex anakupenda. Hawezi kunisikiliza.
It's okay. Najua Alex ananipenda. Nami nampenda jinsi ninavyopenda moyo wangu. Lakini nataka kujua msimamo wake thabiti.
Si ungeachana na mambo Jane na mkaendelea na maisha yenu, lakini
Just do it again, Rose. Sawa?
sawa. Lakini usije ukajajuta, kwa kuwa majuto ni mjukuu.
I trust you.
Nitajaribu mara ya pili, nikishindwa ujue Alex anakupenda.
Nawe inatakikana ukaze kamba.
Nitaikaza niwezavyo, nikishindwa nitaiachilia.
Sawa my dear, you have to do your last attempt.
Okay.
Kwa kweli sikuweza kuamini macho yangu, Alex.
Kwa nini Boris bwana?
Eh?
Kwa nini bwana?
Yaani Pili, she is just in my mind. Ameziteka hisia zangu.
Rafiki yangu Boris huwa anifurahisha sana.
Eh?
Ah, mambo ya wasichana achana nao bwana. Watakutia wazimu bure hao bwana.
Lakini mimi ninavyomuona sidhani kama anaweza kunibetray.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Pili, eh? Unajua nilisoma na yeye chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Yaani mtoto mwenyewe Ameumbwa kaumbika.
Wacha.
Kazawa kazalika. Eh? Alafu rangi yake chocolate, akiongea yeye mwenyewe melodious voice. Alafu akitembea vibrato.
Yuenda akirudi yani.
Yaani itokee kwamba ati ninapita alafu wazee kazini wanione naenda naye out. Watasema Boris, congratulations.
Lakini rafiki yangu Boris, stori zako zinanumiza roho sana bwana.
Ah, kwa nini tena?
Jane bwana. Eh?
Kwani wewe uko na msimamo gani na Jane?
Jane nimembembeleza vya kutosha lakini hanielewi bwana.
Sasa utabembeleza mpaka lini? Achana naye na utafuta mwingine, eh? Ya nini ujiumize roho?
Sio tu kwa sina haja kutafuta mwingine Boris. Kuna msichana fulani hapa chini.